Ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho ndugu mpendwa, ninakwambia siku ya leo kwamba huu ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho mpendwa. Oh, maana mlishasikia mpendwa kwamba mpinga Kristo yu aja. Sasa ni wakati wa mwisho. Mlisha kwisha kusikia mpendwa kwamba mpinga Kristo yu aja, yu aja mpendwa. Sasa nataka nikwambie hii leo mpendwa, oh, wapo wapinga Kristo, wapinga Kristo wengi wengi sana katika dunia zote, katika dunia yote mpendwa. Na ndio maana nakwambia kwamba sasa, oh, tambue kwamba ni wakati wa mwisho, maana kama ulivyokwisha kusikia mpinga Kristo yu aja. Sasa nakwambia mpendwa, wapo wapinga Kristo wengi katika dunia nzima. Sasa nataka nikwambie kwamba mpendwa, jichunguze na wewe usiwe mmoja kati ya hao wapinga Kristo mpendwa. Sasa sikiliza ujumbe wa leo ili kwamba upate kutambua vizuri. Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji, wewe ambaye unakuwa unanisikiliza na kunifuatilia mpendwa, katika kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka hapa wewe sio kuwa mfuasi wangu, lakini wewe unachokifanya mpendwa, umeona kwamba hii ni sehemu sahihi ya kupokea chakula sahihi cha kiroho kinachokufanya ukue na kuimarika kiroho sana mpendwa. Sasa kumbe wewe hata kama umeshakuwa subscriber katika channel hii mpendwa, sio kwamba uwe mfuasi wangu. Mimi sikuja hapa kutafuta wafuasi mpendwa. Oh, nimekuja kuhubiri neno la Mungu. Nimekuja mpendwa ili kwamba niwaletee habari njema kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Kwa hiyo na wewe mpendwa, unaposikiliza neno la leo mpendwa, nakusihi sana uweze kumpokea Yesu Kristo. Nakusihi sana mpendwa, uweze mpendwa kuacha njia zako mbaya, maana hizi ni nyakati za mwisho, maana tuko katika nyakati za hatari sana mpendwa. Hatuna muda na nafasi ya kuacha shetani akaavuruge na kuchezea chezea maisha yetu. Hivyo mpendwa, muachie Yesu atawale maisha yako. Mpendwa, ninashukuru sana na tena naendelea kushukuru sana kwa kuwa umechagua njia iliyo sahihi, maana ni wengi ambao inapofikia wakati wa kusikia neno la Mungu wanasema, oh, injili ile nimeshaisoma au neno lile nimeshalisoma. Mpendwa, naendelea kukuambia kwamba neno la Mungu haliji kwa bahati mbaya, halikujii kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana malengo na maisha yako. Kuna shabaha mpendwa juu ya maisha yako alionayo Mungu. Sasa ni vema unaposikiliza neno usikilize kuanza mwanzo na mpaka mwisho, maana wengi wenu shetani ameshawateka. Inapokuja wakati wa kusikia neno la Mungu, unaona kama unapoteza muda wako. Unaona kwamba ule muda ungeutumia katika kufanya mambo mengine. Unaona kwamba ule muda haujawekeza vya kutosha. Kwa hiyo ni bora ukakimbia kazini kwako. Sijui uende kusenya kuni. Sijui uende sokoni. Sijui ukamtembelee rafiki yako. Sijui yaani ukafanya mambo ya ajabu ajabu, ukaenda kuchota maji. Mpendwa, yani kuna kuwepo na mambo mengine mengine. Yaani hapo ni shetani anajaribu kukutoa katika hali ile. Maana najua kama nilivyosema mpendwa, neno hili linakujia kwa lengo maalum. Japo unaweza kuwa ulisikiliza mpendwa, au ushasoma ile sehemu, labda hujaelewa Roho wa Mungu, hujasoma ukiongozwa na Roho wa Mungu, ulisoma kisomi. Na ndio wengi wenu mnafanya, mnasoma neno la Mungu kisomi zaidi. Sasa hamuelewi, hampati kufunuliwa mambo haya. Kwa hiyo sasa mpendwa, shetani anapoona kwamba ufunuo huo unakujia labda kupitia mtumishi kama mimi mpendwa ninayekuhubiria siku ya leo, shetani anajaribu kuleta vikwazo vingi, anakuonyesha kwamba muda huo unaopoteza kwa nini mpendwa, toka hapo nenda. Lakini kuna roho, sauti ndogo ambayo ni Roho wa Mungu bado anaongea ndani yako, anasema mpendwa, baki hapa. Pokea hili neno la Mungu, pokea ubarikiwe, pokea ubadilike, pokea umwamini Yesu Kristo. Acha kuishi maisha ya mbwa, acha kuishi maisha ya nguruwe, mpokee Yesu Kristo katika ujumbe wa leo ambao umekufikia mpendwa. Sasa hiyo roho inasema ni ndogo sana, lakini sauti ya shetani inakuwa ni kubwa, lakini kumbuka haina nguvu zaidi. Na ile roho ndogo inapoongea na wewe, unajisikia moyo kama unakuhukumu na kuambia wewe, mbona unakuwa unakwepa kwepa neno la Mungu? Una shida gani wewe? Una tatizo gani wewe? Wewe unaumwa nini?
Unaona, unasikia roho kabisa, roho yako inakuhukumu mpendwa. Na pale sasa mpendwa, unapohukumiwa na roho yako inapokuhukumu, ujue tayari kuna shida. Na ndio maana wengi wenu, wawe waimbaji, wawe watumishi, wawe maaskofu, wawe wachungaji, tunapohubiri injili ya kweli alafu mnaona tunawakwaza, mpendwa, unakwazika. Wewe ujue kwamba ni roho inayokuhukumu, inakwambia wewe, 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 kwa nini unaumia na kipindi unahubiri injili ya kweli mpendwa? Mimi sihubiri kwamba niwe juu yako, niwe bora zaidi ya mtu mwingine, hapana. Naamini mimi sio bora na wala sijui hata kuhubiri. Nisikilize vizuri, mimi sijui kuhubiri, lakini roho anayeongea na wewe najua kabisa na kufikishia ujumbe, na ujumbe huu unakuja kwa njia ya kimungu na sio kwa njia ya kibinadamu. Mpendwa, sijui kama umenielewa nilivyosema mpendwa. Nimesema mimi hapa nilipo sijui kuhubiri. Sawa mpendwa, sijui mpendwa, lakini naamini Roho wa Mungu ambaye anaongea na wewe anasababisha ujumbe huu ukufikie katika njia ya kimungu na kuja katika sauti ya kimungu na sio sauti yangu. Na hivyo mpendwa, kama unanitizama wewe, unanitazama, unaniangalia, huenda unanifahamu mpendwa, usije ukasema oh, kale ka jamaa nakafahamu bwana, kivipi kameshaokoka kiasi hiki chote. Mpendwa, Roho wa Mungu yule uliyemfahamu sio yeye yule mpendwa. Mimi uliyenifahamu kipindi kile sio yeye yule mpendwa. Oh, kishaguswa na Yesu hauishi maisha ya zamani, unaishi maisha yaliyobadilika mpendwa. Kwa hiyo na wewe Mungu ana malengo juu ya maisha yako, na ndio maana neno hili linakujia katika siku ya leo, ni kwa sababu mpendwa, Mungu ana shabaha, ana lengo maalum juu ya maisha yako. Wengi wetu tumekaa maisha ya uzembe uzembe, maisha ya kijinga kijinga, hatuombi. Tunachofanya tumekuwa wa kidini sana, tunawaamini mitume na manabii zetu, wao wanaotupa pesa, wanaompendwa, wanaotuuzia mafuta na maji ya upako na vitambaa vya upako, chupi za upako, nguo za upako, pendwa, yani hao ndio tunawaamini, lakini hatumwamini Yesu Kristo. Na ndio nataka nikwambie shida ya watu wengi siku hizi na ambacho kimeanza hata kutrend sana kwenye mahubiri mengi ya siku hizi. Wapendwa, watu wamekuja kumhubiri shetani sana. Oh, shetani anafanya kazi hivi na hivi, shetani hivi na hivi. Wapendwa, tunamhubiri sana shetani zaidi ya kumhubiri Yesu Kristo. Tumwambie, tuwahubirie watu, tuambie nguvu na uwezo ulio katika Yesu Kristo. Maana nikishajua mpendwa kwamba niliye naye ni mkuu zaidi ya vyote, hata yule ambaye nisipomfahamu, nikiona tu hiki akiendana na mapenzi ya Mungu na washa moto katika jina la Yesu Kristo. Lakini sasa watu wengi wale ambao hata hawajakuwa kiroho, ni wachanga wa kiroho, wanaanza kuambiwa shetani. Oh, shetani, shetani na nguvu wapendwa. Kwa shetani sadaka zinatolewa, kwa shetani vikumi vinatolewa. Wapendwa, acheni kuwafundisha wachanga mambo ya sadaka. Acheni sadaka. Au mtaka kwambia yani sisi tunazembea, hatutoagi kama tunavyostahili kutoa kwa Mungu. Mpendwa, wapo alikwambia Mungu kwamba hizo sadaka kwa shetani ufalme uko tofauti na kwa Mungu. Kwa shetani ni masadaka, kwa sababu hata kwa shetani wanasema kaua watu ndo sadaka. Maana sadaka wanakwambia hata uwa mke wako, uwa mtoto wako wa kwanza, ndo sadaka. Mungu ashakwambia kaue. Hata nani hii Mungu alipopima imani ya Ibrahim alimwambia kamtoe mwana wake wa pekee yule aliyekuwa naye, ni mtoto yule wa kwanza. Anaenda pale anaona imani yake ni ipi, hajamwambia mchinje kabisa. Alipoweka kisu anataka kate, akasema acha, nimeona kwamba wewe unatii vema. Sawa pendwa, sasa haya masadaka ya kwa shetani ni ya kwa shetani, tusiyalinganishe na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu na wa shetani havitumiki sawa. Pendwa, unisikilize vizuri. Na wewe unaweza kusema mimi nienda kuzimu, wewe niliona unavyotoa sadaka, niliona unavyotoa. Sawa, ni kwa shetani, kwa shetani, kwa shetani, sio kwa Mungu wetu aliye hai. Sadaka iliyotolewa ni moja, ni Yesu Kristo. Mpendwa, wewe unachotakiwa kufanya, hatua ya imani, kumpa maisha yako Yesu Kristo, yani kusarenda, kumkabidhi maisha yako Yesu Kristo, yani isibakie nafasi yoyote, sehemu yoyote ya kiungo chochote cha mwili wako. Tuache kulinganisha Oh, shetani wanatoa mpaka, yani wanatoa mara 10 kwa shetani. Watoe. Maana kwa Mungu naweza kutoa, lakini usiposafisha maisha yako ndugu, mimi nakwambia ndio maana sitaki mtu aanze kuwafundisha anatoa mifano ya kwa shetani. Ule ni ufalme wa giza, kwetu ni ufalme wa nuru mpendwa. Sisi ni wana wa nuru. Unanielewa? Lakini mtazamaji, na unanisikiliza. Maana wengi wenu mnaenda mnawafuata hao watu. Wao kwa shetani wanafanya hivi, ni kwa shetani. Wapendwa, wapendwa, nawauliza, kuna mwenye anajua mambo ya shetani zaidi ya Yesu Kristo? Maana yule ni Mungu anayejua uasi wa shetani kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, anajua yote. Mbona Yesu hajaanza kutuhubiria oh, kwa shetani, kwa shetani, kwa shetani, kwa shetani? Sasa pendwa, tuhubiri ufalme wa mbinguni, tuhubiri ufalme wa mbinguni. Unaweza kunisikiliza ukabisha, ukaona mawazo yako, lakini mimi nakwambia hivi mpendwa, hubiri injili ya kweli. Hubiri injili ya kweli mpendwa. Hubiri injili ya kweli, mwache mambo mengine ya kulenga na masadaka. Mimi ndio kinaniumiza sana. Tunafahamu naongea nini. Yesu hajatuambia mtoe sadaka na vikumi, yani mpaka mjisacrifice kwa kutoa sadaka. Hapana mpendwa, hiyo sio njia ya kwenda mbinguni. Lakini kwa shetani, ili kwamba shetani anaone kama wewe unamtii, ndio maana nakuambia masadaka ya ajabu ajabu, na ndio kile ndio kigezo pekee kwa Mungu. Hicho sio kigezo cha imani wapendwa. Ya kigezo cha imani sio sadaka na vikumi vyenu. Nasikia huzuni sana, watu wachanga wanaanza kukimbia makanisa, na kweli wakimbie, maana yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi. Mtu anakuja na vigezo vya ajabu ajabu, sadaka na toa nini? Oh, wanafunga mpaka kwa shetani wanakufa, wanafanyaje? Mpendwa, kwa Mungu lazima na sisi tuombe kwanza. Wewe kuwa jeshi kwa Mungu lazima uwe ni mwombaji. Mwombaji mpendwa, tunaiga mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo wetu aliye hai, mwana wa Mungu na Mungu aliye hai, sio ya mwanadamu, sio ya mwanadamu mpendwa. Lakini wengi wenu mnafanya nini siku hizi? Mnataka kukombea, yani tulinganishe ufalme wa shetani na wa Mungu. Na nakwambia hizi falme mbili tuziweke pamoja, haziendani, ni kinyume, the opposite, kinyume kabisa. Nakwambia hivi, yani ni kinyume. Yanayotendeka kwa shetani sio yatendekaye kwa Mungu. Hapana, hapana wapendwa. Wewe nitazame, mimi nakwambia hivyo. Ufalme wa giza, ufalme wa nuru. Palipo na nuru hapana giza, palipo na giza hapana nuru. Ndio hivyo ilivyo mpendwa. Sasa functions, mifumo ya utawala kwa shetani haiendani na mifumo ya utawala kwa Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema mpendwa. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu anakuambia hizo nani sadaka zenu na nini na nini, haya mambo ya mama nini hataki Mungu. Anayotaka, anataka dhabihu ya kweli ambayo ni wewe kutoa maisha yako kwa Mungu, kuyafanya maisha yako yawe matakatifu mpendwa. Sio vivyo kwa shetani. Shetani ndio kazi yake, anataka mtu uonyeshe kwa mnamo, yani anakuwa ni bosi wako, asimame. Mungu wetu ni baba yetu. Yes, ni baba yetu Mungu, Mungu mpendwa. Ndio maana nakwambia mpendwa, kama kwa shetani wanafunga wanafanyaje, wafanye, na sisi kwa Mungu tunafanya mpendwa. Na ndio maana kama wewe hauombi, haufanyeji, haufanyi kwa sababu kwa shetani wanafanya sana. Wewe kwa sababu kwa shetani mpaka ujibiwe labda uende miaka 40 unafunga. Kwa mpendo, kwa Mungu haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Anatuambia tu tuombe. Angalieni msianguke kwenye majaribu. Na Wakristo wengi siku hizi hatuombi. Lakini hajasema kwamba tuige yale yanayofanyika kwa shetani ndio tukopi tukifanyia Mungu. Hapana mpendwa. Fanya kadri Roho wa Mungu anakuongoza. Fanya kadri wa Roho wa Mungu anavyokuongoza mpendwa. Sio kuiga ya shetani, uige uige uige. Na watu wapendwa, kwa nini tunamhubiri shetani? Nataka niwaulize watu, kwa nini tunamhubiri shetani sana? Kwa nini? Nini kimetokea? Nini kimekumba dunia siku hizi? Yaani watu wana ujuzi wa shetani sana. Lakini cha ajabu nauliza, mbona watu hawaokoki? Mbona wanaendelea kutenda dhambi? Na cha ajabu wanapoambiwa ya shetani, jinsi shetani alivyokuwa na kubariki na mambo ya kidunia, wanataka kujua na wewe ulifika fikaje huko.
Sio kwamba anakuuliza kwa njia ya kuokoka mpendwa, wewe unahubiria shetani aliyokutendea Mungu kukuokoa kutoka kule. Hapana mpendwa, hawaulizi hivyo. Na kibaya zaidi, shetani hajakupeleka kuonyeshe wanapoteseka watu ambao walikufa hawako ndani ya Yesu Kristo. Alikuonyesha mamali mamali tu na jinsi ulivyokuwa tajiri, sijui unaenda nchi gani, oh, unatoka Afrika unaenda wapi, Ulaya, Amerika, sijui unatoka Amerika unaenda Afrika, unapata madhahabu na magold na mashaba sijui nini, mpendwa, yote. Sasa ni wa jamaa wachanga wa kiroho mnawahubiria haya, na wao wanataka kujua, je, ulienda endaje huko? Sio kwamba wanafanya mwisho wa siku ndio utakutana wenyewe wameanguka na wanaanza kwenda huko. Wapendwa, sasa ndugu wana unatazama na kunisikiliza, nataka nakuletea ujumbe neno wa Mungu katika siku ya leo. Unajua hizi ni nyakati za hatari. Natakiwa tumjue Yesu Kristo na tumsogelee zaidi ya hata kabla tulipoanza kuamini. Maana tuko kwenye saa za mwisho na dakika za mwisho. Yaani wewe nakwambia tuko kwenye saa na dakika za mwisho. Yaani ni kama vile wachezaji wa mpira zimebakia dakika 5. Oh, dakika 5 hivi mpira ushe. Wanafanya kila chochote kama wanataka ni finali. Hey, ni finali. Sasa na wewe mpendwa, ishi maisha yako kila siku kama ni finali. Kwa hiyo umefungana. Yaani hapa shetani anakuyumbisha, wanakuyumbisha. Maana Wakristo wengi ndio mnaishi maisha hivyo. Maisha ya Wakristo wale mbwa na nguruwe ambao ni mbuzi. Yaani shetani anakuwa anakuyumbisha hivi. Mko yaani amefungana goli. Leo ni mzaba kofi shetani, kesho na kuzaba lingine. Ndio maisha mnaishi na shetani. Wewe na mzaba kofi na kuzaba lingine kesho. Sasa mnakuwa na kuyumbishana. Sasa ishi maisha yako kama ni final. Yaani piga goli la ushindi na kisha ile goli asibadilishe adui yako. Hey, umhakikishe unamfunga kweli na unamdhibiti asilimia zote. Anaishia kwake, asivuke mpaka. Je, umemwekea shetani mpaka katika maisha yako? Na kuuliza wewe unanitazama na kunisikiliza, umemwekea shetani mipaka ya mpendwa, au wewe ni yule unaishi tu maisha? Acha tu enjoy maisha mpendwa, wewe acha kujizuia sana. Wewe mtumishi, usiwe wa kiroho sana. Wewe jichumie masadaka. Ndio mnaambiwa watumishi wengine. Wewe waambie watoe sadaka, wasipotoa hawatabarikiwa. Watishe, piga injili zile za tulizofundishwa kwenye theolojia. Tunakumbuka tuambia nini? Watu wafundishe watu kutoa. Leo hamwafundishi kuishi maisha matakatifu na kutubu dhambi. Mimi nasema Yesu Kristo, wasamehe, wasamehe, wasamehe dhambi zao hao wanadamu. Utusamehe Yesu Kristo, tusamehe, utusamehe. Maana inanihuzuni sana kuona watumishi nasema mtu amekaa kiroho sana. Kwa hiyo kwa Mungu usikae kiroho sana. Ndio maana mnakuwa na majokes kwenye makanisa yenu. Mambo ya ucheshi, ucheshi, ucheshi. Mnapeana mawazo ya kibinadamu. Wanawake mjipambe, mmewaka kuone unaangalia. Hivi hiyo injili ulisoma kwenye kitabu gani? Paulo alikwambia ujipambe. Eti mpendwa. Ye, mtakuja kuambulia hasara, hasara na utumishi wenu wa miaka mingi. Na ndio huzuni nilionayo mpendwa. Ndio kinaniumiza sana. Watu mlianza kumwamini Yesu Kristo. Mlipoanza mlipokea wokovu wa kweli. Mlijua kweli iliyo kweli. Kweli iliyo kweli mpendwa. Unaona maneno mawili. Kweli iliyo kweli ndio ulipokea na ulijua. Lakini kadri siku zilivyopita, siku zinapita, miaka inapita, na wewe ukaanza kuregea regea. Ndio maana hatuombi siku hizi mpaka tuletee mfano kwamba kwa shetani wanafunga siku 7 ili kwamba wakuroge. Kwa shetani wanafunga wiki 5, wafanyeje mpendwa? Mpaka uletewe mambo hayo ndio unaamuka wote. Oh, kanisa leta tulete uamsho kanisa. Ugonjwa kansa, kansa ya Wakristo ndio hiyo. Mtu hajui kumwamini Yesu Kristo. Oh, wewe ni kufanana naye, na kufanana naye kuku mpendwa kunakuja kwa njia ya maombi, ndio kumkaribia Mungu. Hatumkaribii Mungu kwa kutoa sadaka kubwa, hatumkaribii Mungu kwa kutoa vikubwa vikumi sana. Maana kwa shetani kama wanavyokuambia waliomtumikia shetani, kwa shetani wanatoa zaidi ya wewe. Na ndio maana hata Freemason akiingia au unajua makanisa yameshaanza ya shetani ni mengi katika dunia hii kabisa, na niko ni makanisa ya shetani. Wanamwabudu shetani kama nasi tunamwabudu Yesu Kristo tunavyomwabudu Mungu. Wanafanya hivyo mpendwa. Wapo kwenye dunia, sio vile vya kujificha mpendwa. Na ndio maana nakwambia tuache sana wapendwa.
Tuache kumtangaza shetani sana, sema kwa uchache. Sasa kutuambia mimi oh, kuna nyota, kuna nini, mambo ya ajabu sana. Yesu atuambia tuombe tu. Omba mpendwa, omba, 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 omba. Usianze kuweka ma ranks, ma grade, grade 1, grade sijui ngapi mpendwa. Maombi ya vile wangu fulani hayo ni ya wapi mpendwa? Una imani? Kuna wanaoomba na hawaoni chochote. Usifikiri mpendwa haombi, unaomba. Wengine mnaomba kwa nia mbaya, wengine mnaomba hamna imani katika Yesu, bado unaomba, tunaenda kwa kufeki. Ndio maana wewe unaona unapata kikohozi, mtoto wako anaanza kuharisha, labda amekula chakula ambacho hakikuwa sahihi. Mpendwa, unaanza kuharisha. Wewe unafanya mchungaji, mtoto wangu amerogwa, yani alikuwa mzima masaa 3 yaliyopita, lakini sasa hivi anaharisha, yuko hoi, amelala, yani hasa. Na wachungaji sasa walio waleo wanawalea kama nyanya. Baada ya kukuuliza sasa, wewe kama umeona hiyo umefanya nini cha kwanza? Oh, nimeshampa vidonge, nimempa nani ya kuharisha. Kuna kadawa kingine nimeenda kuchukua polini, ameniambia nimpe. Unaona, hao ndio Wakristo wenu. Yaani ameanza na vidonge, dawa sio ya kuharisha, miti ya porini ndio ameanza nayo. Na hao ndio watu mnajiita Wakristo wenye imani. Hasara mpendwa, mnaishi maisha ya hasara. Maombi ni nini mpendwa? Ndio silaha. Sasa mpendwa, wengi wenu mnaishi maisha ya kuzubazuba. Mnadhani kwamba Yesu amekawia, harudi. Naonekana amekawia sana mpendwa, amekawia huyu Yesu. Haujui kwamba yeye hajakawia. Yaani yeye kutokuja kwake mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya upendo. Naangalia Mungu anasema nataka niliwashe hili. Yesu anasema Baba, naomba tuwape nafasi nyingine hawa, kama vile vya nani hii ya Sodoma na Gomora mpendwa. Mpaka Mungu anaendelea kumsihi Ruto, anaendelea kumsihi Loti, anaendelea kumsihi Mungu. Anasema Bwana, wakipatikana sijui watakatifu wangapi, 10, vipi hapa hawezi kuacha. Akasema wakiwepo na nani. Sasa na Yesu anaendelea kufanya hivyo. Wakipatikana watakatifu wangapi wanaohubiri injili ya kweli, labda ndio sasa wanakuja, wanatokea, wanahubiri. Sasa bado na wale wanafika mbele bu. Wapendwa, sasa lakini bado ni Mungu aliye mwingi wa rehema. Yesu anasema basi tuwape nafasi nyingine. Kwa hiyo nataka wewe upokee wokovu mpendwa. Ndio maana sasa wengi wenu mnachukulia miziki mizaha mizaha, na au Yesu atakuja. Maana hata mababu wa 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 mababu zetu, unaona hiyo, walihubiri injili hiyo na sasa hawapo. Sasa injili gani? Pendwa, wewe sinzia, lakini neno la Mungu linatuambia ni nini? Ni nyakati za mwisho. Maana wapinga Kristo wamejaa kila sehemu ya dunia. Wapinga Kristo wamejaa kila sehemu ya dunia. Na ndio maana Mungu amependa nikuletee siku ya leo neno linalosema hivi. Nasema hivi, wapinga Kristo wamejaa dunia yote. Dunia yote mpendwa. Wamejaa wapinga Kristo. Na wewe mpendwa ujichunguze. Ujichunguze wapendwa, usiwe mpinga Kristo. Sasa tunaenda kusoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana. Tunasoma ile sura ya 2, tutaanza mstari ule wa 18. Anasema hivi, watoto wakati wa mwisho. Watoto ni wakati wa mwisho. Ndio neno nakwambia. Watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Ndio neno nasema mpendwa. Anasema kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Hey, mpendwa, anasema watoto, watoto ni wakati wa mwisho. Hey, wewe unaye zuba zuba. Oh, dunia bado ipo.
Ona majumba mazuri yanavyojengwa, ona sijui nini mpendwa. Mimi sijaoa, mimi sijapata mchumba, mimi nataka kuzaa watoto 10, sasa bado nina mtoto mmoja. Oh, mimi sijapata mali, mimi sijafahamika, mimi sijawa maarufu katika dunia hii, mimi sijawa tajiri, mimi sijanunua gari, mimi hayo yote mpendwa, mimi sijazaa mtoto, ndio tumeoana, hatujaenjoy maisha. Hayo yote takataka. Pendwa, kwa Mungu sio kitu. Haya ni mawazo yako ya kibinadamu, kwa Mungu hayahesabiki, hayajulikani. Na ndio maana kama wewe umeishi maisha ya hivyo, wewe utajikuta mpendwa unaishia jehanamu, unaishia jehanamu mpendwa. Kwa sababu wengi wenu mnaishi katika hali hizi. Oh, sijafanya 1 2 3. Oh, bado sijamaliza masomo yangu, bado ndo nimeanza mwaka wa kwanza chuo kikuu. Sasa lazima nipate bachelor degree. Sasa nikishapata degree ya kwanza ndo niende masters degree, degree ya pili, alafu ndo niende ya tatu sasa. Na nikimaliza, labda ndo nitaanza kutafuta kazi. Kwa hiyo mpendwa, sijapata hata kazi, sijafikia hata kumaliza sasa. Kwa hiyo Yesu bado hajaja. Yaani kana kwamba wewe hatua zako za maisha ndo zinamfanya Yesu asije. Yaani kwamba usipokamilisha mipango yako kwamba Yesu harudi. Yaani ndio unawaza, ndio mnawaza walio wengi. Walio wengi ndio mnawaza hivyo. Kwamba yani wewe usipokamilisha utaratibu wa maisha yako. Nataka ninunue gari 5 miaka 3 ijayo. Kana kwamba Yesu hawezi kuja. Pendwa, hayo sio mawazo ya Mungu, ni mawazo yako wewe. Sasa neno la Mungu limetuambia watoto, anawaita watoto kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Na pia nakuita mtoto kwa sababu wengi wenu hamkui pia. Mnataka kula, yani chakula chenu kiwe ni maziwa, maziwa ya mama. Hamtaki chakula kigumu. Chakula kigumu ni injili hizi ngumu ambapo tunapiga makombora na bomu. Bomu, silaha za nyuklia ndio tunatumia mpendwa, kuhakikisha kwamba tunaharibu nguvu za maovu shetani. Hizo mbegu za shetani katika maisha yako tunaziharibu. Tunatumia piga makombora haya. Ndo chakula kigumu hiki. Tunapokuambia wewe acha kuvaa kama mzinzi, na wewe ni mtumishi, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri katika nyimbo, unatumia nyimbo za injili kuhubiria watu. Sasa mnaanza kujiita mimi ni msanii wa injili. Wasanii, hey, wasanii, wasanii mpo, wasanii sio watumishi, mmejiita wasanii. Pendwa, kuna shida mpendwa, usinikodolee macho kama hauelewi. Lakini na maaskofu zenu wamewaacha na wachungaji wenu wameacha mjiite hivyo kama ni sahihi. Mnaendana na fikra za kiulimwengu. Tunaendana na tunafuatisha ya ulimwengu. Ndio ilivyo mpendwa, tunaona wengi wenu hivyo hivyo. Vivyo hivyo mpendwa, tunaiga ya ulimwengu. Maana walienda kwenye theolojia yao, wamefundishwa kwamba hayo haina shida. Pendwa, usijaribu kuchanganya. Hey, usijaribu kuchanganya. Usijaribu kuchanganya. Na wengi wenu hapo ndo mnapotea. Mnapotea mpendwa, mnachanganya ya Yesu na ya dunia. Kumbuka ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Hivi havichangamani. Nuru ikishaingia kwenye giza, giza lazima itoweke. Na wewe mitindo ya kidunia yote unasema na sisi ni Wakristo. Oh, tutavitakasa, tutafanyaje? Msinihukumu, usiangalie nje. Unatuambia kwamba nyumba fulani ni kwa mfano useme nyumba ya mganga wa kienyeji. Kale ka nyumba ka mganga wa kienyeji, kwamba na ni kanisa, watu wanaweza kwenda kusalia mule. Yesu anaishi mule. Hey, maana tunapokuangalia, hey, maana na wewe usianze kuona mtu amevaa kama mganga wa kienyeji ukaanza kusema wewe ni mganga wa kienyeji, na wewe utakuwa na hukumu sasa. Hey, yes, ndio mnasemaga wapendwa. Lakini wale watu kishamuona tu tapu, unajua yule hamtukuzi Yesu Kristo. Na wewe sasa tunapoambia hivyo, injili ngumu za kurushiana makombora, silaha za nyuklia hizi ndio tunatumia. Sio kutumia vitu bomu za kutoa machozi, unalia unatoa, kesho yako unaendelea. Hapana, na kublow kabisa, na angamiza nguvu za shetani zilizo ndani yako mpendwa, ili kwamba uwe mnyenyekevu. Kuweni wanyenyekevu wapendwa, msipoongoka ongoka na kuwa kama vijitoto vidogo.
Pendwa, ndio maneno ya Mungu, neno la Mungu linatuambia. Sasa nakwambia watoto wadogo, ni wakati wa mwisho. Neno la Mungu linasema hivi. Nasema mwishowahi kusikia kama mpinga Kristo yu haja. Akasema sasa hapa neno la Mungu limetuambia wapo wapinga Kristo wengi katika dunia nzima. Wapo kuanzia Ulaya, kwenda Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, kwenda bara la Asia, kutoka bara la Asia mpaka Australia, kutoka Australia mpaka bara letu la Afrika. Wapo wengi. Unaona hata mayesu wa uongo wanaanza kutokea. Mnawajua, mlishawahi kuwaona, mpaka watu wanaambia muombe mpaka mfe. Ndio Mungu haja kuambia ufanye maombi hayo ya kufa. Wapendwa, hey. Na watu wengi mtakuja kuanza kuambia watu, yani kumtafuta Mungu, omba mpaka ufe. Alikwambia wapi? Alikwambia wapi mpendwa? Alikwambia wapi? Mimi hapa sisemi msiombe. Sasa alikwambia wapi Yesu kwamba wewe kunipata mpaka uombe ufe? Ufe. Wapi? Ndio maana wataongoza mufe, wachukue mali zenu. Manabii wenu wa uongo wanafanyaga hivyo. Ona tukio la kusikitisha ambalo lilitokea katika nchi ya Kenya. Watu wazima wenye akili zao, uniambie kama sio mapepo yanatoka kwa manabii zenu, mapepo kutoka kwa hao watu wanaojiita manabii. Wachunguzeni na wapime, wapime. Wengine wenu mnaona wanapewa pesa. Anayekwambia Mungu kwamba tunahubiri injili ya Mungu kwa kutoa pesa. Pesa sio kitu cha kwanza. Sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza wewe unachoenda kupokea kutoka kwa Yesu ni wokovu, uokolewe. Ujue wewe ni mwenda mbinguni, sio mwenda duniani na pesa za nabii wako. Wajinga na vipofu wa kiroho ni nini? Hey, tunawaambia wapendwa, tusiseme watasema nani. Watasema nani mpendwa? Hey, sasa neno la Mungu linatuambia kwamba hawa watu na ni watu wengi, watumishi wengi. Anasema tunajuaje? Tunajua kwamba ni wakati wa mwisho kwa sababu wapinga Kristo wameshakuwa wengi sana katika dunia nzima. Kisha bakia tu ni yule mmoja ambaye yupo kabisa. Atakapotokea sasa kwambie hakuna vya Biblia kuuzwa, vitabu Biblia zote zitoweke, natoa Biblia zangu dunia nzima. Anazirusha, ndege zitakuwa zinaruka kila sehemu, sekunde anapata Biblia mpendwa nyingine. Ila hii ambayo ninakuhubiria mimi mpendwa, itakuwa shida wewe kuipata. Na ndio maana nakuuliza, ulishamnunua Biblia ngapi mpendwa? Hey, mnunua Biblia ujaze ndani ya nyumba yako mpendwa. Usome Biblia na usome neno. Acha Roho wa Mungu akufundishe, sio nabii wako, mtume wako au mimi. Mimi siwezi kukufundisha mpendwa. Na kuletea mahubiri haya, na Roho wa Mungu ndio anakufungua macho, anakutafisiria na ndio unapata kuelewa mpendwa. Hey, pasipo Roho wa Mungu utapingana na mimi ninavyosema vyote. Maana utaona kama mimi nahubiri injili za kizamani, hey, ambazo sio za upako, yani siku hizi vitambaa. Sikwambii mpendwa utabarikiwa. Utabarikiwaje wewe mtenda dhambi? Utabarikiwaje wewe utasema oh, walimwengu mbona amebarikiwa hajampokea Yesu Kristo. Na amekwambia ni baraka za Mungu. Kuna baraka za kimungu na baraka za shetani. Je, unajua kutofautisha mpendwa? Ndio shida mlionayo wapendwa wengi. Sasa mnaona wale waliobarikiwa wamebarikiwa, hata kumbe mnaanza kusema kumbe hata usipomwamini Mungu lazima ubarikiwe. Alikwambia utabarikiwa, mwisho wa siku utajikuta umebarikiwa na shetani. Hamjui kutofautisha baraka za Mungu mpendwa. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kama tuna baraka za Mungu mpendwa, hata tupitie wakati mgumu wa namna gani mpendwa, utajua ni wakati wa kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye. Oh, pitie labda kuna misiba kwenye familia. Oh, hata iwe umefilisika, magonjwa, njaa mpendwa. Oh, hujasoma, wanakuambia labda hauna kazi, wewe sio msomi, huna viwango vya kuhubiri. Mpendwa, wewe utaendelea kumshukuru Mungu kwamba amekupa huduma hiyo ya kumtumikia, ya kumtumikia. Umwambie kwamba Mungu, mimi sitaki mwanadamu aniongoze, lakini Roho wako aendelee kuniongoza. Wapendwa, sasa Wakristo wa siku hizi hawapo hivyo. Sasa ndio maana akasema hivi, neno la Mungu linatuambia pia kwamba kuna watu baadhi wameshajitoa kati yetu, wameenda njia zao. Hawa watu wametoka ili kwamba wadhihirike kwamba hawa hawakuwa pamoja, hawakuwa watu pamoja nasi kwenye safari ya kwenda mbinguni. Na hawa ni hao manabii wa uongo, mitume wa uongo mnaowaona. Hawa wapinga Kristo wameenda wakaangukia kwenye mambo ya dunia, wakaona wamebarikiwa zaidi, ndio wakaanza kujisifu na kujigamba, wakasema mbona huyo Mungu wenu mnayemwabudu sasa mbona haonekani? Na sisi tulikuwa huko wapendwa. Na ndio maana naona wewe ni mchungaji wa kiroho sana, unaona kanisa lako lina matatizo, yaani hata sadaka unaona haziji.
Mpendwa, acha kuangalia sadaka, angalia wangapi nao ambao wanamwamini Yesu, ambao wamezaliwa kweli, wamepokea wokovu wa kweli, ambao wanamwamini Yesu Kristo aliye hai, ambao wanajua kweli, na hiyo katika hiyo kweli hakuna uongo. Mpendwa, ni wangapi? Usihesabu mamari kama watu kama unaona makanisa mengi siku hizi. Oh, tujenge makanisa makubwa, tujenge kanisa na watu mpaka watu wanajenga makanisa, lakini kuna chuki na ugomvi kwenye makanisa. Na watu ndio mnasema eti mnasupport kazi ya Mungu. Makanisa hayo unayojenga sio kazi ya Mungu. Maana ugomvi ulionao uliomo katika makanisa, fitina mpendwa, wao usomi ulio katika makanisa hayo, wao unajua mpendwa, wewe mchungaji, wao unajua upinzani ulionao, labda umesimama kiroho, lakini unawaambia kanisa lazima tuanze kuomba, lazima tusimame katika njia hii ya kumtukuza Yesu Kristo. Unaona mzee wa kanisa anaanza kuwa na kikundi chake, oh, kiongozi wa kwaya. Na ndio maana hiyo uongozi wa ajabu ajabu ufutiliwe mbali. Hey! Ufutiliwe mbali mpendwa, maana wataongozaji hawajui hata maombi na wao. Sasa wao wanahamasisha watu waombe, alafu hawa hawa ndio wanaanza kupinga. Hawa hawa viongozi ambao uliwateua wakusaidie mpendwa, uliwaona kama amekaa kiroho. Na ndio maana nimesema watu wengi walipompokea Yesu Kristo, oh, mlikuwa na moto wa kimungu, moto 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 moto, lakini siku hizi, oh, kadri siku zilivyoisha, haya moto ukaisha. Sasa hivi mnaendana na mitindo ya kidunia, mnaiga yote yanayotokea. Hey, na ndio Kristo tunaoona wa siku. Hakuna utofauti wa watu walio katika ulimwengu wa giza na sisi tulio katika nuru ambao ni Yesu Kristo. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Na ndio maana naona waimbaji wa nyimbo za Injili wana mitindo, wanavaa kuvutia, ni kujitengenezea pesa. Ukiangalia huyu anataka watazamaji, ma followers, ma subscribers, ndio wanataka hawa wajichumie pesa kutoka YouTube mpendwa. Hey, ndio mnataka. Shatengeneza account, mimi nalipwa. Injili hii ni ya gharama mpendwa, nahitaji hey, ni gharama. Fanya kazi yoyote mpendwa, uisukume injili hiyo hiyo wewe mwenyewe. Kama Mungu kisharizika atakuinua wewe, wakati wake utakuja ni sahihi. Lakini kwa kuwa wewe ndio unaanza kutangaza, oh, mnisaidie injili yangu, mfanyeje, tujenge madhabahu ya Mungu. Haya yote mpendwa, hapana, hapana mpendwa, ni nyakati za mwisho. Sasa hawa wengi wameshapotea, wanaenda kidunia sana, wametoka kabisa, wanaanza kujidefend mienendo na tabia zao wao wenyewe binafsi mpendwa, sio kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, ni kwa maslahi yao. Sasa ndugu mpendwa, nakusihi wewe katika jina la Yesu Kristo, usisinzie mpendwa. Yesu anakuja wapendwa, acheni. Wengi wenu mnatenda dhambi, mnajificha, oh, watu hanioni fulani hafanyeje, na ndio shida na ndio tatizo na ndio kansa ambayo inawaangamiza na inawaua Wakristo wengi. Oh, wewe unaanza na dhambi mnaanza kuziweka za viwango. Hii dhambi ni kubwa, hii naona haiwezi kusameka. Dhambi ni dhambi kwa Mungu. Ni dhambi mpendwa. Kadoa lile ambalo unaona kama ni dogo ndio itakupeleka jehanamu. Mpendwa, tuendelee kusoma neno la Mungu hapa, tusikie maneno yanasemaje. Lakini ninavyokuambia, wameshajitoa, wanahubiria injili za upako, injili za vitambaa, injili za maji, injili sijui za nini mpendwa. Wao wanawapa mapesa mengi katika makanisa yao. Na ndio maana mimi nawahubiria wapendwa, nawaambia kwamba kanisa ni kifo kwa yoyote aliye Mkristo wa kweli. Usio wa dini. Dini ni kifo, haijalishi wewe unaenda kanisa gani. Oh, sijui wewe ni Mpentekoste, sijui wewe ni Msabato, wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mlutherani, wewe ni Mbaptist. Yaani maorodha inaendelea mpaka huko, hata mengine siyajui mimi. Lakini hizo dini zenu ndio kifo chenu wapendwa, maana hamumwamini Yesu Kristo, mnaamini wasomi wenu wanaowahubiria. Hawaambii kutubu dhambi, wanahubiria injili za upako na maji na mafuta, wanawatolea pesa nyingi. Sasa mnashindwa kuelewa hizo pesa zinatoka wapi, na mnashindwa kujua kwamba kwa Mungu hatuendi kutafuta pesa, tunaenda ili kwamba tuupate uzima wa milele mpendwa, sio pesa. Ndio maana sadaka yako utaikuta mbinguni. Nakwambia hadharani mpendwa. Wewe utaniuliza ulishaenda mbinguni ukaona pesa yangu haina. Sasa mwili wako huu uliovaa hauendi mbinguni. Je, pesa zako hizo zina thamani zaidi ya mwili wako mpendwa? Pesa zako hizo zina thamani kuliko mwili huu alioumba Mungu? Hamna mpendwa. Kwa hiyo haziendi mbinguni. Atakayeenda mbinguni ni roho wa Mungu, na ndio maana roho yako hiyo itateswa milele kama mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo. Sasa tuende kusoma neno la Mungu hapa mpendwa.
Nakumbuka hawa manabii wa uongo, hawa mitume wa uongo, hawa wote wanaotenda mambo ambayo hayaendani na neno la Mungu, wametoka hapa, yani wamejiweka wakajitenga ili kwamba waonekane tuwatambue. Tunawapima kipimo sahihi ni neno la Mungu mpendwa. Usiende kutafuta kwa kuulizia mtu mwingine, hivi yule mtumishi ni kweli wa kweli? Huenda na yeye anafanya kazi naye atakwambia, oh, yule ni moto, ni jembe, yani ni mtumishi wa kweli, anawazidi watumishi wengine. Na anakuambia mpendwa, anakuambia wanahubiri njia ya kweli, kwamba watu waache njia zao mbaya, watubu dhambi, wao wampokee Yesu Kristo, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa tuende kusoma neno la Mungu hapa. Anasema hivi, neno la Mungu linatuambia hivi: nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sikuandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo? Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Narudia hapa, anasema hivi, huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana naye anaye Baba pia. Ninyi basi, ngoja tusimame hapa kwanza mpendwa. Hapa ndo anasema kwamba hajawaandikia au maneno haya hajatuandikia kwa sababu hatujui kweli. Kweli tunajua, lakini walio wengi tunapuuzia, tunaendelea kutenda dhambi kwa makusudi kabisa. Tunajua kwamba tunatenda dhambi, kwa hiyo tunapuuzia hiyo kweli pendwa. Hasa nasema hapa na kwamba hiyo kweli tunaifahamu kwamba hakuna uongo ndani ya kweli tunaifahamu, hakuna uongo wa aina yoyote mpendwa. Lakini jichunguze mpendwa, wewe labda wewe ni mtumishi, na kuna wahubiri wengi wanahubiri injili za uongo, injili za uongo. Na tunapowaambia ninyi mnaona kama tunawaonea wivu. Wivu wa nani mpendwa? Kwenda mbinguni sio wivu mpendwa. Lazima utengeneze maisha yako yawe maisha matakatifu, maisha matakatifu yaliyonyoka nyoka ndio kwenda mbinguni, sio mawazo ya binadamu wanaokuambia. Hapa ndio nakwambia kweli, unaifahamu kweli na hakuna uongo katika kweli. Na sasa nani sasa anayesema uongo? Ni mtu gani wa aina gani? Anasema kwamba hapa neno la Mungu linatuambia ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Huyo ndio mwongo na huyu ndio mpinga Kristo, anayekana kwamba Yesu sio Kristo. Haijalishi wewe unaishi nchi ya Israeli mpendwa, hey, unaweza kuwa wewe ni mpinga Kristo ambaye hujitambui. Sasa na wewe nakuuliza mpendwa, je, unakiri kwamba Yesu ni Kristo? Unaweza kuwa wewe ni mtu wa taifa la Israeli, taifa teule la Mungu, lakini nataka nikwambie wapo wengi katika taifa hilo ambao ni wapinga Kristo, kwa sababu wao wengine wao au wengi wao bado wanamsubiria Mesia au Kristo mwingine. Hawatambui, hawakubali, wanapinga kwamba Yesu sio Kristo. Sasa na wewe mpendwa, wewe ambaye ulikuwa hajui hivi mimi naweza kuwa ni mpinga Kristo, jichunguze wewe hapo ulipo. Unakubali kwamba Yesu ni Kristo au bado unakataa? Unataka wewe unamsubiria mwingine, wewe ndio mpinga Kristo wa kwanza katika dunia hii. Anatakaye kuja atakuwa ni baba yako ni mpinga Kristo ambaye anatawala dunia nzima, na ambalo lipo limejificha tu, limejificha. Bado naona tuna nguvu, tunashambulia kwa makombora makali. Hey, lakini wakati ukifika itakuja, na hapo ndo wapendwa, mateso yatakuja makali sana. Na hayo mateso hata sasa hivi yapo, maana katika mataifa mengi ya dunia hii wanakwambia usimtangaze Mungu wako. Pendwa, usiseme Mungu ya Yesu, hapana. Yesu toa hapa. Na Wakristo walivyo wa mbwa na Wakristo wa feki, tunajificha. Tunajua kabisa mambo yanayotendeka katika mazingira fulani tulipo hayamtukuzi Mungu. Hata serikali zetu zinaleta mifumo isiyomtukuza Mungu, tunakaa kimya.
Hatuombe, hatufanyeje, hatuonyeshi hali ya kukataa. Tunakubali tu. Tunasema hatutapitia mateso. Ndio wanakuambia sisi hatutapitia mateso. Mateso yapo, unatafuta wapi? Yapo hata leo pendwa, yapo mateso. Je, umesimama kiroho kweli? Unakataa na kupinga yale yote ambayo hamtukuzi Yesu Kristo? Ndio swali. Hey, na wachungaji wenu na maaskofu zenu hawapingi. Wanajua wakipinga labda serikali itaanza kuwaletea kuwawekea vikwazo, itakuwa na misimamo tofauti dhidi yao, na ndio wanakataa kusimama kiimani zaidi. Wanataka wasende kiimani zaidi. Maana wao wanaona, maana wako kisomi sana, hawataki kwenda kiimani zaidi. Wanaona ukiwa kiimani zaidi mpendwa, unapingana na serikali. Ndio wanakuambia heshimu kila mamlaka imewekwa na Mungu. Mpendwa, mamlaka, neno la Mungu linaposema hivi, mamlaka iliyowekwa na Mungu ni ile ambayo inafanyaje? Inatenda mema, mema mpendwa, yanamtukuza Yesu Kristo. Sio tunaona ushoga, oh tunaona uchawi, oh serikali haikubali uchawi, sijui nini, na wachawi wako wanafanya maovu. Tunapoweka hadharani bado serikali haikubali. Tukitumia nguvu za Mungu bado serikali inasema hatukubaliani na mambo hayo. Wapendwa, ni dunia ya hatari, maajabu, siku za mwisho hizi mpendwa. Siku za mwisho. Sasa mpendwa, neno la Mungu ndio linatuambia hapa, yeyote anayemkana ama anayemkataa, anayemkana Yesu kuwa ni Kristo, anayemkataa Yesu Kristo, anasema hana nini? Hana baba. Kwa hiyo wewe labda dini yako unajua wazi hamkubali Yesu kuwa ni Kristo. Wanaanza kukwambia hivi, Yesu Mungu atazaazaaje? Mungu ataoaje? Oh, mbona mtoto kutokea mpaka mwanamke na mwanamume walale pamoja, wakutane kimwili ndio wazae. Pendwa, ni wanawake, ni watu wangapi wameona miaka na miaka, mbona hawazai? Wao hawakutani kimwili mpendwa, na wale ni mke na mume. Hizo akili zao za kipumbavu, za kijinga, za kibinadamu, eti tuna tuakili twa hivi, tuakili twa hivi mpendwa, ambapo hatujui chochote. Kwa mfano wewe kwa Afrika hata hujui kinachoendelea hata nchi ya jirani, au haujui wewe unaishi uko kwenye kijiji fulani, haujui hata kinachotokea kwenye kijiji jirani mpendwa, mpaka uletewe taarifa na mtu ndio unasema una akili wewe. Akili gani hizo? Ndio unataka useme unauelewa upana na ukubwa wa Mungu, ndio unaanza kuchambua Mungu atazaaje mtoto. Mungu sasa wewe ni mtoto wa nani mpendwa? Wewe ni mtoto wa nani? Naona wewe kwa kuwa hujui kama Mungu anazaa, sasa wewe ni mtoto wa shetani. Yeah. Oh, baba yangu ndo alinizaa. Baba yako azai, mama yako azai mpendwa. Ni process ya Mungu, ni uumbaji wa Mungu. Na ndio maana yeye anakuambia alikujua hata tangia hujawa tumboni mwa mama yako mpendwa. Hey, na akakutakasa kipindi huko tumboni mwa mama yako mpendwa. Huyo ndio Mungu wa ajabu, Mungu ambaye tunamwamini. Sio wewe mawazo yako. Dini zenu zitawapeleka jehanamu. Hey, mpendwa, nakwambia wewe, haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mpentekoste, wewe ni Mkatoliki, wewe sijui ni Mlutherani, ni Mbaptist, dini zenu hizo ni kifo mpendwa. Nahubiria leo, usije ukasema oh, sikusikia, hakuna aliyekwambia kwamba hatukuwa mahali sahihi. Hey, dini zenu sio mahali sahihi. Mahali sahihi ni katika Yesu Kristo, na dini ya kweli ni kununua Biblia ya kweli, usome maneno ya Mungu. Maana mpendwa, Biblia imeshabadilishwa. Taifa la China imeshabadilisha neno la Mungu. Mpendwa, kama haujui hivyo, China imeshabadilisha Biblia mpendwa. Wewe kama ulishasoma ile story ya yule mwanamke mzinzi waliomkamata anafanya uasherati, wakamleta kwa Yesu wale Masadukayo na Mafarisayo, wakamwambia katika sheria za Musa anasema au torati zetu, tukimkamata mzinzi, mtu anafanya uzinzi, mwanamke lazima apigwe mawe mpaka afe. Sasa Yesu hakuwajibu chochote. Alichofanya aliandika chini, akasema yeyote ambaye hana dhambi au wa kwanza kurusha jiwe la kwanza, kumrushia jiwe la kwanza. Waliposoma pale walinyongo, kila mmoja walijiondosha, mmoja mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sasa Yesu alipoondoka wao, akaambia angalia, hakuna aliyekurushia jiwe na mimi sifanyeje? Sikuhukumu, lakini nenda usirudie kutenda dhambi. Lakini China imeshabadilisha ikasema kwamba wao watu walipoondoka Yesu alimpiga mawe yule mwanamke akamuua. Hayo ndio mataifa mlio nayo, na hayo ndio mataifa labda ndio yanafanya uchumi, yanafanya mambo ya uchumi na taifa lenu, ndio utajua mnaenda wapi. Ndio hizo Biblia ya China itaanza kuzirusha katika nchi zenu. Wanamfanya Yesu kuwa ni muovu, Yesu Kristo aliye hai. Sasa uniambie kama taifa lile litaiona neema ya Mungu mpendwa. Mpendwa, Na sasa nchi yenu isipokuwa macho wataanza, maana China wanaanza kutoa Biblia zote katika taifa lile. Wanataka Biblia hii ambayo wameandika wenyewe inamtukuza rais wao, sijui ni nani, Xi Jinping sijui ni nani, wanamjua mpendwa, yeye ndo anataka. Na wameandika mambo ya ajabu ajabu kwenye Biblia hizo mpendwa, wamebadilisha maneno mengi, lakini hili ndio limeshatambulika, limeonekana mpendwa. Kwa hiyo sasa ni siku za hatari, siku za mwisho mpendwa. Wewe uliyelala haujui. Majuzi siku fulani niliona, unajua Kristo tulionao, mimi nawaita mbwa na nguruwe kwa sababu niye tunapoonyesha mambo ya nyakati za mwisho, manabii wa uongo na mitume wa uongo wanaouzia vitambaa, wanaouzia mafuta ya upako, maji ya upako, sijui nini, takataka zote za ajabu ambavyo havipo kwenye neno la Mungu, hamtuelewi. Kuna siku niliona mtu alikuwa ni jamaa yangu, rafiki yangu, aliona kwenye Facebook jamaa anajitangaza, yeye anasema mimi niko Israeli. Na sasa hapa kuna Biblia ambayo ilikuwa imewekwa sehemu, imekaa pale muda mrefu. Na hii Biblia sasa kuna mafuta yanayotoka kwenye ile Biblia. Anasema sasa tunauza haya mafuta. Hey, ndio injili zenu mnazozitaka. Anasema ukinirushia dola 300 au dola 50 nitakurushia kiwango fulani. Na ukishayatumia haya mafuta, oh, mikosi na laana zote, yaani utabarikiwa mpaka ushangae. Na ndio injili mnazitaka, sio za kutubu dhambi. Wapendwa, wapendwa, okokeni na mpokeni Yesu Kristo aliye hai. Mpokeni Yesu Kristo aliye hai. Ndio mpendwa, baraka iliyo bora zaidi ya mambo mengine mpendwa. Uwe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Oh, kuwa uwe wa Yesu Kristo. Usiwe wa kufuata miujiza na maajabu ya ajabu ajabu ambayo ni ya kipepo na kishetani. Pendwa, pendwa, na nyie wengi mtapotea. Mtapotea. Nakwambia ni neno la Mungu nakwambia watoto, ni wakati wa mwisho. Wapinga Kristo ni wangapi? Wao unapojua wapinga Kristo ni wangapi wanaokataa kwamba Yesu sio Kristo ni wangapi? Ni maelfu au tunasema bilioni, mabilioni ya watu katika dunia hii. Mabilioni wapo. Tuendelee kusoma neno la Mungu hapa, inasema hivi: kila amkanaye Baba, anasema kila amkanaye mwana hanaye Baba. Ndio maneno ya Mungu anasema. Hauna Mungu kama ukimkataa Yesu Kristo. Hakuna vya Mungu. Seme, oh Mungu wetu, Mungu wetu. Hakuna vya Mungu. Ndio maana tunatuambia tuombe lolote katika jina la Yesu Kristo. Na manabii zenu wanaambia katika jina la Mungu nimwaminie. Na nyinyi mnakubali. Anasema hivi: ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama walivyowafundisha na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Pendwa, anatuambia hivi, anatuambia neno la Mungu hapa, neno la Mungu, amkanaye mwana hana Mungu. Akaendelea kusema neno la Mungu, akasema hapa, hilo ulilosikia mwanzoni mpendwa, ulipompokea Yesu Kristo, kwamba hilo ubaki nalo, kaa pale pale. Na hapa ndo palipo mpendwa, na hapa ndipo wengi ndio mnapotea, ndipo palipo na njia ya kupotelea wengi. Maana wengi mlipompokea Yesu Kristo, roho ile ya kwanza mliyoipokea mpendwa, upako ule wa mwanzoni ndio itakiwa mbaki nao, hata kija mtu mwingine kuwahubiria injili nyingine, kama Paulo alivyoandika, na araniwe, nami nasema araniwe hata awe malaika kutoka mbinguni. Sasa wengi wenu siku hizi mnafanyaje? Mnaanza kutafuta injili nyingine. Ndio maana unaona zimekuja injili za upako, injili za kutoa na kubarikiwa, injili za kufanyaje, na ndio mnafuata. Sio ulipopokea Yesu Kristo ulimpokea wakwambia kwamba utakuwa tajiri mpendwa? Hapana, walikwambia kwamba urithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu dunia hii itatoweka na vyote vilivyomo, na ikitoweka mpendo, kama hauna Yesu unaenda jehanamu.
Oh, lakini injili hiyo sasa hivi inaonekana kwamba ni ya kizamani, na wengi sasa ndio injili mnaiacha, mnakimbilia injili hizi za ajabu ajabu. Pendwa, ndio anasema kwamba sasa wewe ukibakia kwenye ile injili uliyopokea mwanzoni kabisa, akasema kakaa pale, usipotoshwe na hao wanaowaletea injili za ajabu mpendwa. Na utaachaje kupotoshwa mpendwa? Kwa sababu ni mafuta yale uliyopakwa ile siku ya kwanza unampokea Yesu Kristo. Anasema mafuta, mafuta mpendwa, hajakwambia wewe Mpentekoste, hajakwambia wewe mnani. Kama ulipokea Yesu Kristo kwa Mpentekoste, bakia pale pale, omba Mungu aliye hai, endelea na ile injili uliyopokea, usiendane na hao wanaofuatisha ya kidunia. Wapo wanaokuja katika kanisa lako, unaona amekuja mchungaji mwingine ni wa ajabu, au kiongozi mwingine katika kanisa, labda ni kiongozi wa kina mama, anaanza kuleta mambo ambayo yako kinyume kabisa na injili uliyopokea mwanzoni. Ona wewe mwisho wa siku mnakuja kukubali. Hapana mpendwa, anasema ile injili ile ile uliyopokea mwanzoni, ukikaa pale unasema unabakia ndani ya Yesu Kristo na unabakia ndani ya Mungu. Na ukikaa pale katika mpendo, ukikaa katika hali ile, amekuahidi kitu kimoja, anasema ni uzima wa milele, wa milele mpendwa. Na anasema kwamba hapa hauhitaji mtu mwingine kufundisha. Ndio amesema mpendwa. Hey, na haya mpendwa amekuandikia kwa sababu kuna wanaojaribu kupotosha. Wakati mwingine sio tu hao manabii wa nje, wengine wanaanzia makanisani kwenu. Unaona kanisa limeanza kuinga mitindo ya dunia, kuna uigizaji ndani ya makanisa, na nyewe mmekaa pale mmeridhika tu kama vile marobot ya mjui mpendwa, kama kuna njia za maovu shetani. Hey, mpendwa, kuweni macho. Hey, amkeni nyewe mliosinzia, ni wakati wa mwisho. Hey, ni wakati wa mwisho huu tulionao. Wapinga Kristo wengi wanakuambia wewe umekaa kiroho sana. Acha mpendwa, na watu mliokaa kiroho mtapingwa sana. Wewe ambaye unasimama, unajua wapendwa, Wakristo ni wakubarikiwa, ni wakubadilika badilika sana sana. Wamekuwa ni nini? Wamekuwa ni kinyonga, wanabadilisha rangi. Yaani akienda akifika walipo wazinzi, hey, unamwona ni kama mzinzi. Hey, mpendwa, ni mwasherati, ni makahaba. Ndio maana unaona wanavaa nguo za ajabu. Badala ya kuwa watumishi katika nyimbo za dini, wameingia kwenye mfumo wa kisanii. Ndio maana wanavaa kama wasanii wenu wa nyimbo za kidunia. Hata na kuna wasanii wengine hata wanavaa vizuri zaidi ya watu wanaohubiri injili ya Mungu katika uimbaji. Wapo wasanii wa kidunia wanavaa hata vizuri zaidi ya nini. Sasa mpendwa, anasema kwamba haya maneno mpendwa, hautakiwi kufundisha na mtu mwingine. Ule wokovu kubakia pale mpendwa, na neno la Mungu kufundishwa. Ndio maana waambia wapendwa, Roho Mtakatifu ndio atawafundisha. Roho Mtakatifu sio mimi. Na mimi napohubiri hivi mpendwa, Roho wa Mungu asipokufundisha wewe hauwezi kuelewa. Utapingana na mimi, utaniuliza nimeenda theolojia gani? Na mimi sijaenda mpendwa, samahani. Lakini hapa nitakurushia makombora, nitarusha silaha za nyuklia, penda usipende, nitakuchoma. Na wewe mchungaji, askofu, uliyejiona kwamba wewe ni mtakatifu, ulishafikia viwango vyote vya utakatifu na uhitaji mtu yeyote wa kukwambia kwamba wewe unafanya sio sahihi. Kuleta bahasha za kuangalia watu wanatoaje. Unaenda mchungaji, nipe tathmini ya utoaji wa watu wa waumini katika kanisa. Inaonekana kanisa lako sio watoaji wazuri. Watatoaje mpendwa hawajaokoka? Mbona hujaenda ukamwambia mchungaji, mchungaji, mbona kanisa lako hakuna watu wanaonena kwa lugha? Hey, mbona usemi hivyo askofu? Mbona usemi hivyo? Yaani unasema tu ni sadaka. Mpendwa, sadaka zenu sio vigezo. Sasa Roho wa Mungu anasema atakufundisha. Wapendwa, wapo wanaowapotosha. Sasa neno la Mungu limekujia na kuambia hao manabii wako hawajui siku ile na saa ile, wala usiwakimbilie maji ya upako na vitambaa vyao na nini, waachie na pesa zao, waachie, mtafute Yesu Kristo. Je, unataka wakupe nini hao manabii zako? Wakupe Yesu Kristo au wakupe pesa? Niambie wewe unanisikiliza. Pendwa, manabii zako wakupe nini? Pesa au Yesu? Kama ujue ndio utawapima. Nenda waambie yeye nabii, mimi namtaka Yesu Kristo aliye hai. Waambie nabii, nataka unipe Yesu wao aliyenifia msalabani, wao ili kwamba nimjue kweli, wao na nimtumikie Yesu. Waone watakuwaje. Wataanguka pale, wamejawa na mapepo wale. Sasa nyewe mnaenda, oh baba, oh baba, mtumishi wa Mungu. Na shetani mtamwita baba yenu, Na kweli ni baba yenu, maana ni wote nyie ni wa kidunia sana mpendwa. Sasa ninakusihi sana uamke, maana macho yako ya kiroho yaanze kuona, utambue kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kama neno la Mungu lilivyotuambia. Kuna hao wengi ambao wanatumikia maslahi yao, wanaotumikia mpendwa tumbo zao, kujichumia mamali, mandege, mahelikopta, nini mpendwa, wana viwanja vikubwa, wanaishi kwenye manyumba ambao wana mafensi makubwa sana mpendwa, hata kwenda kuwaona mnatoa pesa mpendwa. Nakwambia achana na hao watu. Wewe mpendwa, neno la Mungu linatuambia ni siku za mwisho, wapinga Kristo ni wengi katika ulimwengu huu, na hao ndio wapinga Kristo ambao tunakwambia mpendwa. Na wewe sasa jitathmini, je, wewe ni mpinga Kristo? Je, unakubali kwamba Yesu ni Kristo? Mpendwa, neno la Mungu linatuambia kama hauna Yesu hauna baba, hauna Mungu. Na dini lako wewe mpendwa, unayeamini kwenye dini lenu ambalo dini lenu inakataa Yesu kwamba sio mwana wa Mungu, Mungu hazai. Wewe ni fikira za kibinadamu, wewe umepotoka, wewe tayari jehanamu ni ya kwako usipompokea Yesu Kristo katika siku hii ninapokuletea ujumbe huu mpendwa. Sasa nakupa nafasi hii katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hauna saa wala wakati mwingine, ila siku ni leo, saa ni ya leo mpendwa, kumpokea Yesu Kristo au Bwana Mwokozi wako mpendwa. Tambua kwamba na wewe uliokoka hauhitaji mtu mwingine wa kufundisha mambo haya. Kadri unapopokea injili kama hii ya kutubu dhambi zenu, acha Roho wa Mungu akufundishe, akuonyeshe haya yote mpendwa. Neno la Mungu limetuambia kwa wazi kabisa kwamba hatuhitaji mtu mwingine mpendwa, hatuhitaji yeyote bali mpendwa, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ambaye anatufundisha na kukaa ndani yake, na huyo ndio Roho, yule Roho mpendwa. Lakini wengi wenu mnambadilisha, mnaenda kupokea roho wa manabii na mitume zenu, na ndio maana mnaishia kupotea. Sasa mpendwa, naamini kwamba katika maneno haya leo umekubali kwamba Yesu ni Kristo, na kwamba wakati huu tulionao ni wakati wa mwisho, wakati wa mwisho, kwa sababu mapinga Kristo ni wengi, ni wengi sana, na hao mpendwa, wengi wapo hata wanataja jina la Yesu Kristo, lakini bado ni wapinga Kristo mpendwa. Sasa wewe mpokee Yesu Kristo. Sasa wewe kwa wa Yesu Kristo. Sahau hayo ya madini na madhehebu na nini, lakini mpendwa, dini ya kweli ni kuwa Mkristo. Mkristo maana yake ni kumfuata Yesu Kristo. Tuwe wanaoomba, wanaotafuta uso wa Mungu wakati wote, na sio wakati wa matatizo na shida. Maana wengi wenu ndivyo mlivyo, Wakristo waovu, Wakristo wa feki sana, Wakristo wazembe wa kiroho, Wakristo ambao ni watenda dhambi na sio wanaoishi maisha matakatifu. Maana kila mtu anakuja na sababu zake, eti ndio sababu yake ndio njia yake ya kupokea wokovu. Anavaa kama malaya, anasema ndio njia yake, anasema sijui ni nini, ndio njia yake. Ni msanii, anajiita msanii, anasema ndio njia yake. Hapana, njia ni moja, ni Yesu Kristo aliye hai na ni mtakatifu. Lazima tuwe watakatifu. Mtakatifu, watakatifu wako mpendwa, sio kwamba ni moyo wako tu, lazima na mwili wako huu umuonyeshe Yesu Kristo kwa watu wanaokutazama na kukuona. Kwa nini watu wanakuona? Wanatambua kama wewe ni msanii mpendwa. Mpendwa, alikuwa kwa wanaona muonekano wako nje, hausemi chochote. Sasa kwa nini wasimuone Yesu na akamtambua Yesu Kristo? Sasa mpendwa, na kuomba katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwamba wewe wa Yesu Kristo na uache kuwa wa dini. Mpendwa, nashukuru sana kupokea maneno ya leo na niamini kwamba yamekubadilisha na yamekuimarisha kiroho. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nitamani na niamini na nitumaini kwamba tutakuwa pamoja katika ujumbe ujao. Barikiwe katika jina la Yesu Kristo, na nakutangazia ushindi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika utumishi wako na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.